Yeah, asante wewe mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yangu na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification. Basi bila shaka ni kwamba kila mmoja ana habari kwamba tayari miaka 10 ya Diamond Platnumz imekwisha kusherehekewa pale katika viwanja vya Lake Tanganyika ambapo maelfu ya watu wameweza kuhudhuria katika viwanja hivyo. Lakini kumekuwa na gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo Diamond Platnumz amekuwa akipokea komenti tofauti tofauti za matusi katika mitandao ya kijamii, Facebook page, ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumzia negative kwamba kwa nini Diamond Platnumz hakuweza kumpeleka Wema Sepetu Kigoma. Of course imekuwa ni story ambayo Diamond imemfanya ajisikie hashi sana, ambapo katika page yake ya Facebook ameweza kuandika maneno kadhaa hivi ambayo yanaashiria kuwaeleza kile ambacho ni sababu ya kwa nini Wema Sepetu hakuweza kutokea pande zile za Kigoma. Na ikumbukwe kwamba Wema Sepetu ni msanii ambaye amewahi kufall in love na Diamond Platnumz kwa miaka kadhaa iliyopita na ameweza kumsogeza kwa stage fulani hivi ambapo Diamond Platnumz aliweza kuanzisha mahusiano mengine. Lakini story ni kwamba Diamond Platnumz amefunguka kwenye page yake kwamba Wema Sepetu amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiwaza ama kuchangia kutaka kumrudisha nyuma katika maendeleo ya game yake. Kuna app moja ambayo inapatikana Play Store inayofahamika kwa jina la Vestamash. Hii app watu wengi wamekuwa wakiitumia katika kunasa meseji za wapenzi wao. Yani imekuwa ni app ambayo wengi wamekuwa wakiitumia kwa staili hiyo hapo. Lakini Wema Sepetu yeye aliweza kuidownload app hii na kuweza kumtrack ama kumhack Mr. Diamond Platnumz, ambapo basi aliweza kupata meseji za kila siku kipi anafanya na kuambia baadhi ya maadui wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameongea mengi kuwataka watu kwamba waweze kuelewa kwamba kwa nini Wema Sepetu hakuweza kushiriki. Yeye binafsi aliweza kuona kwamba isingekuwa poa kama Wema Sepetu anaweza kushiriki wakati yeye alikuwa akimhack message na simu zote ambazo zilikuwa zinaingia, yani zile deal na michongo yote anadondosha pande zile ambazo watu wanakuwa ni watu ambao wako negative sana na Diamond Platnumz, anawapa maadui. Kwa hiyo
Ajaribu kuijenga nafsi Isma nanambia si kwa mapenzi basi nang'ang'ania, nikiumizwa na huyu kesho na mwingine. Mbona jamani.